Wacha tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, limekuwa ni neno la baraka. Huenda tumehubiriwa makanisa ni mengi, lakini kama huenda leo Bwana umeleta utofauti kidogo na tunaelewa. Asante kwa hiyo neema ambayo Bwana umetunena nasi asubuhi ya leo. Tunapisha watoto wetu wanapoenda kutuhubiria, pia wao na watumia na wanapata ukakamavu wa kujua neno lako, na hata wazazi wanaposikia kwamba mtoto mdogo amesema kitu cha Mungu, Bwana wanafurahi kwa sababu imani hata watoto wadogo wanazo. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu Baba, na kila ibada zote Bwana ninaziweka mbele zako, wote watakaohubiri mahali hapa Baba na kunena mambo ya Mungu Bwana, yote tutayasikiliza, maana sisi ni wanao. Ni lazima useme nasi kwa kila aina ya mtumishi wako utakayemtumia uliyemteua wewe. Asante Bwana, nena nasi mwanzo na hata mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo iko sawa, inawaka. Mungu ameanza kusetia vizuri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenilinda vyote mpaka kufika Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sisi tutaweza kufundisha ibada. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Asante maana hakuna mwingine ila wewe. Baba, tunakukumbusha ibada yetu ya leo. Ubarikiwe kibariki, kuweza kutakasa, ukaweza kuzingira na damu yako Jehova. Ukaweza kufunika na Baba, tukalete mioyo yetu
Sawa, Sunday school.
Wakata alafu waanza na teenagers, wakimaliza ukate uanze na
mbele zako, Baba, tukusikiliza maombi yetu, maana hakuna mwingine ila wewe. Ndio wastahili wewe Jehova,
Wakati na wapi?
kila vijana wana kipengele chao, kila watu na kipengele
Baba, tukubariki, neno lako Baba, tukubariki, utuongoze, maana hakuna
Kwa mfano Sunday school amemaliza anza na teenager.
wakatwa.
Wakati wapi?
mwingine ila wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukuamini.
Kama akisema ile neno limeisha tubarikiwe, wakati ule unaingia atakaingia teenager waanza naye sawa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Tukaweze kusimama sasa, tukaweze kukaribisha mnenaji wetu wa leo. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu, amenilinda kutoka hiyo wiki iliyopita mpaka nimeuona uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kitabu cha Zaburi ya 43, fungue macho na tuombee neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu wangu, naleta neno hili mbele zako Jehova, maana unaweza, kuna kama yeye Mungu wangu, ukanitumie kama chombo chako Jehova, ninapokwenda kusimama mahali hapa Jehova, na kutegemea wewe, hakuna mwingine ila ni wewe Mungu wangu, ukanitumie Jehova ninaposimama hapa, maana ndio unaweza, hakuna kama yeye Mungu wangu. Neno hili liende likafungulie njia Baba, najua unaweza, kuna kama yeye Mungu wangu, neno likawajenge Mungu wangu, maana unaweza, kuna kama yeye. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba takuamini.
Amen. Amen. Zaburi ya 43 kuanzia 1. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. E Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki.
Endelea.
Uniokoe na mtu wa hila asiye haki.
Endelea.
Kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini nimekwenda nikihuzunika?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Wewe mpendwa uliingia mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ukimshikilia Mungu kwa roho na kweli, Bwana Yesu asifiwe, hautaenda njiani ukihuzunika, Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipomshikilia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, adui watakucheka, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka imani yako kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, adui watakuonea, Bwana Yesu asifiwe. Watajua Mungu unayemwabudu ni Mungu wa kweli, Bwana Yesu asifiwe, anayetengeneza maisha yako, Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho ukimshikilia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, vyote unavyovipata kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Kwa nini nimekwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuletea nuru yako, Bwana Yesu asifiwe. Ukimshikilia Mungu kwa kweli, Bwana Yesu asifiwe. Hapo hata kama unatembea, Bwana Yesu asifiwe, uko na nuru ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho tu ukimshikilia Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ukisema unatoa moyo wako kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unapokwenda, Bwana Yesu asifiwe, umwombe huyu Mungu, Bwana Yesu asifiwe, naye Mungu anakuona, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba Mungu kwa roho na kweli, Bwana Yesu asifiwe, naye Mungu anakuitikia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Endelea.
Amen. Zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinifikishe katika mlima wako mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Hadi adui akitaka kurusha mshale, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anakuficha maskani pake, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulimtumikia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na ukatoa moyo wako kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na ukamshikilia Mungu kwa roho na kweli, Bwana Yesu asifiwe, akakuficha chini ya mwamba, Bwana Yesu asifiwe. Usichoke mpendwa kumwomba Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila wakati muombe Mungu, Bwana Yesu asifiwe, maana anaweza yote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea.
Amen. Hivyo nitakwenda madhabahuni mwako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu ni shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Usimsifu Mungu kwa mdomo, Bwana Yesu asifiwe. Msifu Mungu kwa roho yako, Bwana Yesu asifiwe. Uitoe roho yako kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, maana yeye ndo anajua kilicho nyuma yako, Bwana Yesu asifiwe, na kilicho mbele yako, Bwana Yesu Asifiwe. Mungu akisimama na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na imani moja, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasimama na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Amen. Nafsi yangu, kwa nini kuniinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu kwa nini umeinama?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kufedheheka ndani yangu, Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Mungu kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo anajua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio afya ya uso wako. Bwana Yesu asifiwe. We Mungu ndo alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hukuumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo alikuumba. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hata ukimfuata na kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Piga shangwe kwa bidii na vigelegele kwa mhubiri wetu wa leo. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Tumefika kipindi chingine cha sadaka. Tusimame sote tukaweze kuombea sadaka zetu. Ni asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Asante maana kuna mwingine na wewe. Baba, ukaweze kubariki sadaka zetu tunazokutolea Jehova. Kwa wengine watoa kwa masomo yao, wengine watoa kwa familia yao, wengine watoa kwa kazi zao. Baba, ukaweze kusikiliza maombi yao, maana kuna mwingine na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Toa, toa, ndio mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Toa, toa, kunazo baraka. Ukitaka kubarikiwa, toa, toa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, Kanaani ya uzima. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? 1 2 3 kama tisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya Sunday school imeisha napo. Bwana Yesu asifiwe. Piga shangwe na vigelegele tukarudishe programu ya Sunday school.
Amen. Bwana Yesu.